Kitabu kile cha Kutoka 34 mstari wa 10. Taruku usome mstari wa 15. Kutoka 34 mstari wa 10. Tanisomea na wa 15.
Amina. Akasema, tazama, nafanya agano mbele ya watu wangu wote,
Ndio. Sikiliza, Bwana anaenda kufanya agano jipya na watu wote. Haleluya. Ehe.
nitatenda miujiza
Atatenda miujiza.
ya namna isiyotendeka katika dunia yote,
Hakuna muujiza ambao ulishawahi kutendeka kama muujiza anaoenda kutenda Bwana kwa ajili yako,
wala katika taifa lolote.
wala katika taifa lolote.
Na watu wote ambao unakaa kati yao wataona kazi ya Bwana.
Watu wote wanaokuzunguka wataona matendo ya Bwana. Chapia Yesu makofi mengi. Nikasema jana ya kwamba kazi ya leo ni kuondoka kwenye madhabahu, kwenye maagano yaliyoaganwa hata kabla ya kuwako uzao wa matumbo ya baba zetu. Sikiliza nikwambie, kuna wakati mwingine familia tunazotokea, koo tunazotokea zilishaimbiliziwa uganga, zilishaimbiliziwa roho ya kutokufanikiwa, roho ya kutokuolewa, roho ya kutokubeba mimba, roho ya kutoinuliwa biashara, roho ya kutopata neema. Lakini jioni ya leo nataka niseme na mtu mmoja aliyekwamishwa biashara yake, aliyekwamishwa uchumi wake, aliyekwamishwa ndoa yake kwa sababu ya maagano. Ni jioni ya kutoka, ni jioni ya kufunguliwa, ni jioni ya kuwekwa huru, ni jioni ya Halo. Mungu wangu anasema hapatakuwa na uganga wala uchawi.
Ndiyo,
Hebu sema, hapatakuwa na uganga
hapata kuwa na uganga
wala uchawi juu ya maisha yangu.
wala uchawi juu ya maisha yangu.
Jioni ya leo ninajiondoa kwenye maagano yaliyoaganwa na wahenga.
Jioni ya leo ninajiondoa kwenye maagano yaliyoaganwa na wahenga.
Sitajali natoka ukoo upi.
Sitajali natoka ukoo upi.
Leo hii baraka zangu zikaambatane nami.
Baraka zangu zikaambatane nami leo hii.
Leo hii yaliyo mema ni sehemu yangu, maana leo ni zamu yangu ya kujiondoa kwenye mikataba iliyoaganwa ulimwengu wa giza.
Yaliyo mema ni sehemu yangu, maana leo ni zamu yangu ya kujiondoa kwenye mikataba iliyoaganwa.
Kwa jina la Yesu ninaondoka. Sikiliza nikwambie, maisha unayoyapitia haukustahili kuishi hivyo, lakini liko giza, lakini iko mipango, lakini iko hila. Na unataka niseme, yawezekana hata mimba yako ambayo ilibebwa kwenye tumbo la mama yako, adui wa kwanza aliyeiona ni mtesi wako. Wakasikiliza, anasema na kina mama, unaweza ukaona mama anapitia mateso juu ya ile changamoto ya mimba aliyonayo. Sikiliza, sio kwamba mtoto aliyeko tumboni ana jeuri, hapana. Wale watesi wamepiga rada zao, wakaona yule mtoto aliyeko tumboni atakuwa na neema ya maisha fulani, atawasaidia ndugu zake, atawainua mahala fulani. Adui wanaanza kumnyatia, adui wanaanza kumfuatilia, wanaachilia mateso, wanaachilia shida.
Nimemleta jirani, nimemleta jirani, nimemleta jirani.
Wakati mwingine matumbo ya kina mama yamelia usiku na mchana, mimba zinaharibika, mimba zinatoka. Nini kilichoko? Ni yale maagano, ni ile madhabahu iliyojengwa. Jioni ya leo hakuna mimba ya kuharibika.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Sikiliza, nataka nikwambie, Wachawi wanajua historia ya maisha yako.
Ndio.
Wachawi walipopiga rada juu ya maisha yangu, wakagundua ya kwamba hiki ni kiumbe kingine kitakuja kifanye kazi ya Mungu. Nataka nikwambie usichokielewa. Nikiwa kidato cha pili niliibiwa na wachawi, nikaishi kama msukule. Hata leo nataka nikwambie, wako watu wameinukiana na ndugu zao ya kwamba wao ni wachawi. Sikiliza nikwambie, enyi mapalata, sikia mnachokifanya, naelewa, na leo ni wao mwendo wa kuwaambia. Haleluya. Sikiliza, unataka niseme? Bariki. Hapa nimeongeza starter. Sema starter. Starter.
Tata.
Unajua starter ikiwaka mambo yanaenda vizuri. Haleluya.
Amen.
Yaani walionialika kwenye huu mkutano hata wasiponipa nauli, nauli nimeshapata. Nikimaliza mkutano naenda kwangu. Na bahati mbaya na tiketi nimeshakata.
Amen.
Amen.
Amina.
Nimeshakata na tiketi, sina wasiwasi. Hakuna atakayenizuilia. Nataka niseme na mtu mmoja. Haleluya.
Amen.
Kazi ya wachawi, sema ehe.
Ehe.
Nikubali ehe, nimeongeza starter.
Amen.
Barikiwe mpaka ushangae.
Barikiwa sana. Amina.
Na hii itaongezeka. Mungu atakujazia, na Mungu atafanya ulinzi, na Mungu ataachilia mema, na Mungu atawapiga maadui. Ehe, aka sikiliza. Na
Aga, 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 aga.
halo.
Hey.
Hebu tuimbe kidogo. Nataka
Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
ya aka haje je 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 je. Chapie Yesu makofi.
Hallelujah, hallelujah.
Bwana wa majeshi amenituma, ameyaona mateso ya watu walioteseka.
Ndio.
Nataka niseme na mtu aliyeteseka, adui zako leo ni zamu ya kupigwa, adui zako leo ni zamu ya kuaibika.
Amina. Amina.
Yale maagano, yale maagano, yale maagano yakaondoke, zile baraka ziambatane nawe mwanangu, ukabarikiwe mwanangu, ukainuliwe tena.
Amen.
Halo, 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 halo.
Amen. Amen.
Sikiliza, wale wachawi walipofika pale nyumbani, nikasikia kishindo juu ya bati. Wakati na tafakari nini kimetokea, nikamuona mjusi kwenye mlango anashuka. Aliposhuka nikaona kiumbe cha ajabu, nilikitazama sioni mwisho wake. Lakini sikiliza nikwambie, unataka nikwambie?
Amen.
Walivaa sauti ya rafiki yangu, wakavaa sauti ya rafiki yangu. Akaja akaniambia, fulani, fungua mlango. Nilipofungua nafungua, najua nakutana na fulani. Nilipofungua kwa mara ya kwanza naona sebene la wachawi. Yawezekana wewe hulijui. Sikiliza nikwambie, sinayaelewa, nayaelewa yale mapumbavu yale.
Amen. Sema, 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 sema.
Sikiliza, sikiliza. Nilipotoka nje nikaona jeshi la wachawi limepiga mkwasi.
Hey, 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 hey. Haka, haka.
Wakati na tafakari, wakati najiuliza, wakati nashangaa, nikapigwa na mkia wa ng'ombe kichwani, akili yangu ikaondoka, nikawa sijitambui, nikawa sijielewi, nikawa sina uwezo wa kuongea, lakini najijua mimi ni mwanadamu.
Amen. Aka. Amina.
Nini kikafanyika?
Amen.
Sikiliza nikwambie, tulitembea umbali wa hatua tano, hata tano hawezi kufika tatu, lakini tukawa mbali kama hapa na Njombe.
Amina. Amina.
Kule Kamoshi Nilikuta rafiki zangu wengine tulisoma darasa moja, walikufa wako tuko la nne, lakini walipokuwa kule, wakati niko kule siku 4 niko kule, nikawauliza ndugu zangu, maisha haya mpaka lini?
Amina. Ndio. Amina.
Mbona hatuli? Wakasema neno moja, kula mpaka tupate kibali cha kwenda kwenye nyumba za watu.
Amen.
Mwanaume Yesu akanitafuta, mwanaume Yesu ana mpango na mimi, akaniondoa kule.
Ndio. Ndio, ndio. Amina.
Haleluya, haleluya. Shetani alivyokuwa na adabu,
Ndio.
yaani alitaka niibe hata sijaitwa baba.
Amina.
Sasa sijui alikuwa na akili gani. Jioni ya leo na kutangazia mema, yale maagano waliyoyaweka, haijalishi kwa mikataba ya namna gani, Bwana wa majeshi asema atakuondoa kwenye mateso. Bwana wa majeshi asema anaenda kurejesha baraka. Bwana wa majeshi asema anaenda kurudisha yote walioyaharibu, yote walioiba.